Hii imekuwa tuzo yangu ya tatu.
Tuzo ya tatu.
Ndio.
Okay, na watu wamekuwa kumbe wanafahamu mchango wako wa kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Kwenye ususi ulidokeza pia una miaka 10 mpaka hivi sasa ukiwa unajishughulisha na ishu ya ususi ambayo mara nyingi pia tunaijumuisha kwenye urembo kwa sababu ndi kila kitu kwa hasa kwa wanawake.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, tuzo hii kuipata kwa siku ya jana imekuongezea thamani gani hasa katika kazi yako hii ambayo unaifanya?
Hii tuzo kwangu kwanza ni kama moja ya baraka, lakini pia tuzo hii itazidi kuniongezea wateja wengi sana.
Mm, mm, mm,
Na tuzo hii, unajua mtu anaposikia kwamba kuna msusi amepata tuzo, ni lazima aanze kumtafuta kwanza huyo msusi.
mm,
Huyu msusi atakuwa anafanya kitu gani kikubwa mpaka amepata tuzo.
mm, mm, mpaka amepata tuzo. Mm,
Kwa ni lazima mtu aanze kunifuatilia, lakini pia anavyozidi kunifuatilia, anavyoingia hapa kwenye peji yangu ile Adelina Isaac House of Beauty, anakuja kukuta da, si huyu dada kweli anafanya kazi, huyu dada anasuka, alistahili kupata hii tuzo.
mm, mm, mm.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri itaniongezea nini, itaniongezea mtandao mkubwa wa kuendelea kupata wateja wengi zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay. Mm. Okay.
Ndio.
Kazi ya ususi kwa Watanzania wengi wamekuwa wameichukulia ni ishu fulani hivi ya kawaida sana, na pia wakiangalia hata watu ambao wanajihusisha na kazi hizo, wengi wamekuwa sio wale ambao wamepata elimu ile ya kutosha au wana elimu ya kutisha kiasi kwamba ukasema ni kazi ambayo inahitaji kutolewa macho kwa sana, lakini pia imekuwa ina umuhimu mkubwa sana. Hebu tuambie kwa mtazamo wako wewe mwenyewe binafsi, lakini kuwakosoa wale ambao wanadhania kwamba kazi hii haina maana kwao. Kwako wewe kazi hii unaichukulia kama kazi gani?
Kwanza kabisa naomba niongee na watu ambao wanaidharau kazi ya ususi.
Mm, mm,
Na kazi ya ususi ni sanaa, kwa sababu ususi upo kwenye sanaa.
mm, mm,
Kwa hiyo wanatakiwa kuiheshimu sana kazi ya ususi kwa sababu ni kazi nzuri sana na ni kazi yenye upendo na ni kazi ambayo mimi naifanya nikifurahia.
mm, mm,
Kwa sababu nina imani kazi yangu inaweza kuwa nzuri kuliko hata kazi za mtu mwingine.
mm,
Sababu mimi nina imani mwanamke ili aweze kukamilisha urembo wake, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukizingatia ni juu.
mm, mm, mm,
Yaani chini huwa sio sana. Unajua huku chini unaweza ukavaa tu hata dira, lakini kama haujazingatia swala zima la uso na kichwa, yani nywele na uso, yani hauwezi kutoka, kwa sababu hata ukiangalia viongozi wetu wakubwa wa serikalini kule bungeni, mara nyingi sana yani wanaonekana kabisa kwamba wamependeza kuanzia kichwani.
mm. Na nywele mm, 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 mm.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hata serikali yenyewe inakitambua.
Ndiyo. Mm, nakitambua. Mm, mm,
Na yani swala la urembo lazima serikali imekipa kipaumbele, kwa sababu mama zetu kwa mfano, yani ukiangalia pale bungeni wale mama huwa wanapendeza sana wakiwa wamesuka, japo wengine wanakuwa wamefunga kilemba lakini bado wana makeup kidogo. Kwa hiyo swala la urembo ni zuri.
mm, mm.